Na uelewa wa wananchi. Tunadaiwa takribani trilioni 114.34 ambazo kila Mtanzania anatakiwa achangie milioni 1,800,000 ili hilo deni liishe. Mimi ni Samson Charles na Ngenga za Wananchi zinaendelea kutoka hapa Temeke Mwembe Yanga hii leo.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Mimi tu ombi langu moja kwa serikali kuu, kama itampendeza Mheshimiwa Rais aongeze ukali kwenye mapato haya taifa, aongeze ukali. Hela zinaliwa, zinaliwa. Hasa mtu anajiona mimi maskini napambana kusomesha mtoto wangu, bado mtoto wangu amefika mpaka chuo kikuu, kazi leo hana, bado ukutana hangaika, nimehangaika pale mtoto aniokoe au ajiokoe kwenye maisha yake, bado mtoto naye ninaye nyumbani na gamba lake la chukua nalo pale, alafu mwingine kakaa tu pale anakula pesa, bado ananiletea tena kodi kubwa. Tunaona sasa kuna haja gani sasa? Ndio maana tunapeleka malalamiko makubwa kwa kiongozi wa juu. Sawa? Serikali inatakiwa kuwa makini, serikali inatakiwa kuwa kali hasa kwenye pesa za taifa. Kwenye pesa za taifa. Sawa? Fedha za umma zifanye kazi ya umma. Hatulalamiki kukopa. Kukopa lazima tukope. Nchi yetu bado inaendelea, tukope ili tuweze kupata maendeleo, kwa mfano barabara. Sawa sawa. Kwa mfano kujenga viwanja, sawa sawa, vya mpira, kujenga majumba ya serikali ili wananchi waweze kukaa kwenye zile nyumba, sawa sawa. Mambo mengi, hospitali, mashule, maji, unaona? Mambo ya uvuvi huko, mambo mengi. Sawa sawa. Hicho chote watu hawalalamiki, wasingelalamika. Lakini shida deni, hela imekopu, alafu haikufanya kile kitu, bado mzigo anarudishiwa tena huyu ambaye alitakiwa apunguziwe mzigo, kwa sababu maana ya kukopa ili zikitekeleza zile hela zingetekeleza kazi kama ilivyotakiwa, maana mwananchi angepunguziwa mzigo. Lakini sasa mwananchi baada ya kupunguziwa mzigo anaongezewa mzigo mkubwa. Ndio maana watu wanakuwa na hasira. Watu wanakuwa na hasira. Sawa? Hata unamuuliza mtu kwenye kodi, hiyo mfumo wenyewe ndio umeleta hivyo mfumo, sio sisi mfumo. Kisingizio cha mfumo. Online ndio naleta hiyo online. Online zinafanywa na mwanadamu. Online nafanya sio mwanadamu anafanya hicho kitu. Hii barua yangu hii hapa na muri huu hapa. Unaniambia milioni hata anazunguka kwenye kiti na mcha, anazunguka kabisa namna hiyo. Unamwangalia, nikajiri beni milioni 300 mimi nalipa ya nini? Kama ningekuwa na milioni 300 ningehangaika hapa, alafu ninazo zimekaza kukulipa we. Sawa? Shida pesa za umma zinakwenda matumboni mwa watu wachache. Wakati wananchi wana hali ngumu sana mitaani kwa kweli. Ukifanya research huko mitaani, ukifanya research. Sawa? Kwa sababu hata huyo muendesha bodaboda unayemkuta bado ile bodaboda anayoendesha tena kakopa. Na ndio maana ukuta wengi wanashindwa kutimiza malengo ya mkopo. Kwa sababu bodaboda ile anatakiwa amalize mkopo milioni 2 pengine 700,000 au milioni 1,800,000 amalize. Yeye mwenyewe bodaboda anatakiwa ale, bodaboda ile ampeleke mtoto wake shuleni, bodaboda ile atibiwe, bodaboda ile alipe madeni. Inawezekana? Ndio maana ukuta hata inafika wakati sasa bodaboda imechakaa, kule anadaiwa, hana kitu. Mtu anakimbia. Kodi kule nako anadaiwa. Sasa kuna vitu vingine vinalimbikizwa na watu wachache. Sawa? Vinalimbikizwa na watu wachache. Kama hela zitakuja, zitafanya kazi ile tuliyokopea. Mimi nafikiri mpaka sasa hivi tusingefikia trilioni 114. Pengine sasa hivi tunasema Tanzania tunadaiwa trilioni 50. Tunataka kuona deni linapungua kama hela zitafanya kazi yake sahihi. Lakini kama hazifanyi kazi sahihi zitazidi. Leo trilioni 14, mwaka kesho tutakuja hapo utaambiwa trilioni 300 hapo. Tutauzwa watu. Tunaomba kila mwananchi wa Tanzania sasa. Marekani kakukopesha. Benki ya Dunia imekukopesha. Matokeo yake nini? Si nchi inauzwa. Maana mwananchi unauzwa sasa, ulikuwa uuzwe milioni leo milioni 1. Kesho nitadaiwa mbona nadaiwa milioni 5. Sasa kama mimi nadaiwa milioni 5 kwenye familia yetu kwa watu 10. Tuliachwa watu 10. Kuna mwingine pengine kwenye familia afadhali ya mimi. Sawa, pengine yeye kidogo maisha yake magumu zaidi. Unategemea nini sasa? Hivi tuuzwe familia, tuuzwe tu ili serikali imalize deni. Sasa tunakwenda wapi? Mimi mchango wangu ndio huo.
Okay. Kwa kumalizia mimi nizungumze, unajua ifikia hatua kama inawezekana serikali itengeneze mfumo rahisi wa kuwatambua viongozi wenye kaliba ya uongozi. Ujue wakati mwingine haya yote deni inaongezeka ni kwa sababu wakati mwingine nafikiria Hatuna viongozi wenye kaliba ya uongozi, ila tuna viongozi walioko madarakani ni kwa sababu tu ya kutafuta kutengeneza maisha yao wenyewe. Na ndio maana pesa nyingi zinapokuja, kama mchangaji aliyopita anasema zinaliwa. Hivi kweli kama wewe ni kiongozi una kaliba ya uongozi, yani tuchukulie mfano kama kipindi cha miaka ya nyuma hivi, walimu ambao walivyokuwa namna walivyokuwa na moyo wa kuwafundisha wanafunzi ili waweze kuelewa. Yani asipoelewa mwanafunzi anajisikia vibaya, anaona kama taaluma yake inadhalilishwa. Lakini kwa viongozi wa sasa hivi anasema watajijua tu, imradi mambo yangu yakae sawa. Na ndio maana hata ukija kaangalia wakati mwingine ukipima na kuchuja, haumuoni mwanasiasa halisi na mkweli ni yupi. Leo katoka hapa karudi hapa, katoka pale kaenda kule, kaenda kule karudi hapa, kaka na kote anakokwenda maneno mazuri zaidi hata ya nyoka namna anavyozungumza. Haya yote ni kwa sababu ya matumbo yao. Je, unafikiri watu wa jinsi hiyo na wa namna hiyo akikaa pale madarakani ushampa kabisa uwezo wa kumsimamia mwananchi, atamsimamia ipasavyo? Ni kwamba inakuwa sio katika mazingira hayo ya ufasaha ambao anaweza kakaa na kusema nitamtetea mwananchi au nitazungumza hichi kwa ajili ya maslahi ya mwananchi. Kwa vitu vingi vimewekwa kwa sababu ya wengi wanaenda pale kwa sababu ya kutengeneza mfumo wa maisha yao wao na watoto wao na wajukuu wao. Mimi niombe kwa serikali ifikie hatua hata wakati mwingine watengeneze mfumo ambao ni rahisi. Viongozi wazuri wapo. Mimi naweza katolea mfano kidogo wa kiuongozi kwa maeneo ambayo ninayoishi. Mimi naishi Kilakala. Mimi kiukweli mwenyekiti wa serikali ya mtaa Idrisa, I say ni mmoja mwenyekiti ambao mimi ninamappreciate sana. Yaani ana kaliba ya uongozi, unamuona kabisa kama kuna jambo haliko sawa atalifuatilia na kujua hili jambo lipo katika mlengo upi, na hilo jambo akilifuatilia linakaa katika mazingira sahihi. Mimi kuna sehemu na nilikangu ambako najihusisha kwenye ujasiriamali. Alikuja akaangalia akaona pamoja kwamba huyu anajishughulisha, lakini kuna mazingira hapa sio sahihi na salama kwa kitu ninachokifanya. Aliniambia bana, mimi nakupa wiki hizi mbili, naomba unitengenezee hapa kivuko, kwa sababu hicho unachokifanya ni kizuri, lakini mwisho wa siku kinaweza kikagharimu maisha ya watu wengine. Yaani anafuatilia vitu vingi, nimejaribu kuangalia nikaona huyu anafaa. Kwa wapo viongozi ambao wana kaliba ya uongozi, hata kikaa madarakani ni kweli anaweza akapata pesa, lakini anajali maslahi ya wananchi. Kwa hiyo mimi niombe serikali tengeneze mfumo mzuri na wa kutambua viongozi wenye kaliba ya uongozi, hata wanapowapitisha kwenye vyama vyao, basi wajua wanampitisha kiongozi ambaye ni makini na anayejali maslahi ya kwake yeye pamoja na wananchi wake.
Sawa, tumalizie Madevu.
Mimi kwa kumalizia, ujue haya maswala ya wananchi tunakuja tunaongea hizi kero zetu. Kwanza ni wananchi wachache sana waliokuwa na ujasiri kama sisi wa kuongea hivi vitu. Kwa Tanzania tunavyojijua, hatuongei mambo mabaya upande wa serikali, ila tunaongea vitu ambavyo sisi tunaviona. Sisi tunachokitaka ni kwamba ukishafanya kitu kije kionekane, isiwe the to say hadi to do. Yaani maneno mazuri lakini vitendo hamna. Ndiyo shida tunalalamika sisi. Mfano, mimi naongea ukweli, Tanzania vitu vitatu vinatusumbua sana, na hivi Mheshimiwa Rais inabidi akae sana na jopo lake aliangalie: elimu, afya na miundombinu. Mimi leo nataka nikalime kwetu Kingugu huko, barabara hamna, mazao yatakujaje mjini? Nataka nilipe kodi. Watanzania wengi wanafanya biashara za ujanja ujanja kwa sababu miundombinu hamna, hawalipi kodi pasavyo, lakini wangetengenezewa mazingira mazuri hapa kwa uwingi wetu huu na rasilimali tulizokuwa nazo nchi hii. Mimi nakwambia kidogo nimefika kwenye dhahabu. Leo dhahabu, mimi wakati naanza kuifuatilia dhahabu ilikuwa gramu moja, gramu ni kitu kidogo sana, tulikuwa tunauza 25,000. Sasa hivi gramu ni laki.
Yaani vitu vidogo sana ambavyo hayo madini yapo mengi. Ukienda Tanga, ukienda huko Chunya Mbeya, ukienda sijui Shinyanga, ukienda, tumetapakaa mali mali mali. Yaani zingekuwa zinasimamiwa vizuri hizi mali tulizopewa na Mwenyezi Mungu, mimi na imani hata ili deni tunasema sasa hivi tunadaiwa, tusingekuwa tunadaiwa. Mimi naungana na Mnandi, sisi tutakiwa tukopeshe watu kwa rasilimali tulizokuwa nazo kwenye nchi yetu, kama zingekuwa kweli zinasimamiwa na watu tunaowachagua, viongozi wetu wanaokuja, bana tuchagueni, tuchagueni, mwisho wa siku nina imani kila halmashauri, kila wilaya ingeweza kuijenga wilaya yake peke yake. Lakini leo pesa za wilaya ya Temeke zinaenda Ruangwa au zinaenda Mufindi. Ukienda kusini watu wana zao la korosho na ufuta, mazao ya biashara ni pesa. Ukienda kaskazini watu wanasijua wanalima chai sio na mkonge ni pesa. Ukija Dar es Salaam hapa kuna miradi mingi inafanyika, kuna bandari, kuna kila kitu. Lakini leo Temeke kuna sehemu haina njia, haina barabara. Mfano chukulia tu hapo Mikoroshini kwenda hivyo hapo. Hicho kikata chetu cha hapo juu tunachokaa. Hamna kitu. Brother, kuna sehemu hapo mtaa mimi na mmoja nakaa mtano kwa mimi wa pili, mvua ikinyesha maji ya umu. Hakuna mtoto atakayetakiwa kutoka nje atoke ndani aende nje. Unajua kama mtoto akifika hayo maji wingi wake anaondoka na maji. Lakini ni Dar es Salaam, angalia halmashauri ya manispaa ya Temeke, tuseme kweli watu walipe kodi wananchi, hii kweli ya kushindwa kujenga hii mitaa. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja unafanyika, na bahati mbaya tuliokuwa nayo, viongozi wanapotaka uongozi wanakuja kwa sisi wananchi, tunawachagua kwa moyo mmoja watufanyie kazi yetu, lakini hivyo vitu havifanyiki. Wakishapata uongozi hivyo vitu havifanyiki. Ndio shida ilipokuwepo. Mimi naongea kiukweli kabisa. Sisi tu kijiweni kwetu pale kunywa kahawa, viongozi wanataka uongozi walifika, lakini baada ya kuwa kwenye kiti hata siku moja kwamba jamani, hapa nyinyi mnaonekana mnakunywa kahawa, lakini sio kahawa tu. Tunataka sisi muwe na kikundi tufanye moja mbili tatu, tuwakopee nyinyi mfanye kitu fulani, tuwawezeshe. Hata mmoja hajawahi kufanya hivyo. Sasa leo unasema mwananchi unamdai 1,800,000, wakati kuna Watanzania mimi na imani asilimia karibia 60 kuipata hiyo pesa kwa mwaka ni shida. We mtu analima eka anapata gunia 5 gunia 6 na watoto na wanawake wawili hapo hapo wale. Hiyo hela anaipata wapi? Pesa hiyo anapata mtu aliyoajiriwa serikalini, daktari, askari na wabunge ndio wanaopata hizo pesa. Lakini sisi tuliokuwa hali ya chini huku, umepata kazi kuenda kusaidia kazi kwa Mwindi au kwa Mpemba au kwa Mwarabu, unalipwa 300,000. Hapo ulipe kodi, hapo watoto wale, mtoto asome. Hizo kodi alizokuwa anazitaja ndugu yangu Mnandi hapo, ujue ni ukweli. 3,000, 1,000 sungusungu, takataka, sijui umeme, vitu vyote ukija ukivipiga mahesabu pengine kwa mwezi una bajeti karibia 150,000. Wakati wewe mshahara unaolipwa haukidhi, pengine umejiajiri. Mfano kama mimi na madevu, mimi siajiriwa. Niende huko nitoke, simu ikiita nipate riziki ya kula na watoto. Nikikosa naenda nyumbani, bwana ile 5,000 jana niliyokupa 10,000 ile imebaki 2,000 ukanunue dagaa kauzwa hapo na unga tu tupate kula na watoto. Leo ukiniambia 1,800,000, mwisho wa siku nitakwambia hiyo hela mimi sina. Lakini kuna watu wanalipwa mshahara kwa mwezi milioni 18 na akiingia posho yake 500,000, anatibiwa bure, usafiri kapewa bure, mafuta anajaziwa bure. Kwa nini wale watu wasingekuwa wanapewa kima cha kuishi ili hizi pesa nyingine ziende kwa wananchi? Leo tusingekuwa na madeni kama haya. Huo ni ukweli, lazima tuzungumze. Kuna watu wanapewa mishahara mikubwa, ukiangalia na hali ya nchi yetu ni tofauti. Asante sana.
Asante jamani, nashukuru sana Bunge la Wananchi. Bado baba ushamaliza, dakika zimetuishia, na uzuri mmoja East Africa wanakujua, East Africa nzima. Bado baba anataka kujazia, lakini ukweli ni kwamba huyu ni mdau wetu mkubwa sana, na of course tuta overrun muda utakuwa mkubwa sana.
Ombi letu hujatufikishia, nilileta ombi siku moja pale mkurugenzi wa East Africa kipindi cha tuongezee muda.
Aongeze muda. Mkurugenzi, ombi limesikika. Ninaambia hapa na Malinyi kwamba walileta ombi hiki kipindi kiongezewe muda. Mara ya kwanza kipindi hiki kilikuwa kinaruka dakika 10 kwa siku, sasa kinaruka dakika 15. Huo ni muda umeongezwa huo.
Dakika 5 kwenye media sio jambo la kitoto. Labda tuongeze muda zaidi. Labda hiyo idea nitaenda kuongea na mkuu wa vipindi. Mimi ni Samson Charles.